Majina naitwa Aneti Moses, natokea Kidatu. Nipo na baba mchungaji wangu anayenichunga, anaitwa James Malango. Nipo kanisa la TAG Kidatu, kanisa la Sinai. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda katikati ya familia yangu. Namshukuru Mungu sana. Ilikuwa mwaka 2015 nilipata mume, nikaolewa. Nilivyoolewa Mungu akanibariki, nikabeba ujauzito, nikawa nimejifungua watoto mapacha wawili. Nimekaa nao. Ilipofika mwezi wa mwaka 2016 mwezi wa 12, mume wangu akapanga safari ya kwenda kusalimia ukweni. Nikaongozana mimi na mume wangu na shemeji yangu kuelekea Kigoma kwa vijijini. Namshukuru Mungu tulienda tukafika salama, akaonana na wakwe zake, yeye akawa amerudi kwa ajili ya kikazi.
Okay, na pengine hao watoto kipindi mnaenda Kigoma walikuwa na umri gani?
Watoto hao walikuwa na umri wa mwaka 1.5 kipindi hicho naelekea Kigoma. Baadaye mume wangu alivyorudi, mimi nikawa nimebaki kule nyumbani kwa niaba ya kusalimia ndugu na jamaa, kwa maana ilikuwa ni muda mrefu sijaonana nao. Ilipofika muda nataka kurudi, mtoto akawa ameshikwa na kioma, sio kwamba kuugua sana, mdogo sasa, ambaye ni mtoto mdogo ambaye ni doi.
Okay.
Tukawa tumempeleka, nikawa nimeenda tu zahanati nikanunua dawa. Niliponunua dawa nikampa, lakini ile hali ikazidi, nikawa nimemchukua tena nikampeleka kituo cha afya. Kumpeleka kituo cha afya wakampima, wakakuta hana ugonjwa wowote. Wakawa wamenipa dawa erythromycin na paracetamol. Nikafika nampa. Muda huo nimejiandaa, kesho yake nataka kuondoka. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nataka kuondoka siku ya Jumamosi. Basi mtoto hali ikawa imebadilika. Nilivyompeleka pale wakawa wamempa dawa, nikarudi nyumbani. Kumpa zile dawa hazikumsaidia. Muda huo nikawa nimetoka nikaenda hospitali ya kwanza Kasulu mjini, wakamkataa mtoto, akasema sisi hatulazi watoto na muda umeshaenda. Ilikuwa mida ya saa 7 mchana. Nikatoka hapo tukawa tumeondoka tukaenda mpaka hospitali ya Misheni Kabanga Kasulu hapo hapo. Tulivyofika pale mtoto hali ikawa imebadilika kwa muda mfupi tu. Tulivyofika pale madokta wakawa wananishangaa, akasema wewe mbona umemchelewesha mtoto? Mtoto ana bima, kwa nini umemchelewesha muda wote huo? Nikamwambia mtoto huyo alikuwa ni mzima, si kwamba alikuwa amezidiwa, alikuwa ni mzima. Mimi mwenyewe nashangaa mpaka saizi mtoto hawezi hata kupumua. Nikawa nimepewa kitanda, hiyo ni mida ya saa 9 jioni. Baadaye nikapata akili, nikasema ngoja niwashirikishe watumishi wa Mungu wanisaidie, maana hii sio hali ya kawaida. Maombi yakawa yameanza ilikuwa mida ya saa 10. Niliwashirikisha, tukaingia kwenye maombi, tukaomba. Nikampigia simu baba yao, nikamwambia mtoto hali yake sio nzuri. Mume wangu nilivyomwambia akasema ngoja tuone, kesho naweza nikapanda gari nikaja kuwachukua moja kwa moja. Nikasema haina shida mume wangu. Ilipofika mida ya saa 11 mtoto akachukuliwa akaenda kupima vipimo vya aina mbalimbali vyote mpaka uti wa mgongo. Mtoto hakukutikana na tatizo lolote la ugonjwa. Huku nikiwa ninamsihi Mungu, namwambia Mungu, hebu tazama, nimetoka Tabora na watoto wawili, leo ninarudi na mtoto mmoja, nitakuwa mgeni wa nani? Nikaa namsihi Mungu, nikamsihi Mungu, nikawashirikisha watumishi wa Mungu, wakanisaidia kuomba. Nikaa nimempigia dada yangu huko Dar es Salaam, akashirikisha na watumishi wa Mungu huko, akaendelea kumsihi Mungu. Mtoto akipumua mpaka mimi mwenyewe naogopa. Ilipofika mida ya saa 4 usiku, mume wangu akawa amenipigia, akaulizia hali ya mtoto inaendeleaje. Nikamwambia hali ya mtoto inatisha. Kwani hospitali wanasemaje? Nikamwambia wamepima vipimo vyote, hakuna ugonjwa wowote ambao unamsumbua mtoto. Mimi huku nakazana tu kuomba.
Walioko pembeni yangu ambao ni wagonjwa wenzangu ambao wana watoto kama mimi wakawa wananicheka. Dokta akaniambia, mama, yani nilikuwa ninaomba navunja ile roho ya mauti katikati ya watoto wangu. Akaniambia, mama, roho ya mauti ikishaingia imeingia. Nikamwambia kwa jina la Yesu, roho ya mauti haiwezi ikaingia kwa mwanangu. Hawa ni watoto wangu, nimepewa na Mungu, sijaenda kuomba kwa mganga wa kienyeji. Kama Mungu aishivyo, mwanangu atapona. Daktari akacheka akasema, hii roho ya mauti imeshaingia. Nikasema, nikakataa ile roho ya mauti juu ya watoto wangu. Ilipofika mida ya saa 9, mume wangu tena akanipigia akasema, saa hizi najiandaa kuchukua usafiri, maana tulikuwa tunaishi maeneo ya Tutuo. Kutoka Tutuo kuja huku nanili mjini ni muda mrefu. Akasema najiandaa ili nije niwahi usafiri saa 12 ifike nimeshafika Tabora mjini ili nichukue usafiri nije wapi huko. Nikasema sawa, haina shida. Nikaendelea tu nawasiliana na wachungaji, nawaambia naombeni mnisaidie maombi, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nimetoka huko na watoto wawili, leo nirudi hivi na mtoto mmoja, nitakuwa mgeni wa nani? Naomba Mungu anitetee. Namshukuru Mungu ilipofika, maana kila Mungu anasema kila linalotokea tumshukuru. Ilipofika mida ya saa 11:30 mtoto akawa ameniacha. Kweli nilihamanika sana.
Na pengine muda huo mume wako alikuwa hajafika huko.
Mume wangu alikuwa hajafika bado. Mume wangu alikuwa bado yupo nyumbani. Nikampigia simu, nikamweleza mtoto sio riziki. Kiukweli alihamanika. Baadaye nikamtia moyo, nikamwambia kila jambo na wakati wake. Kama Mungu alipanga huyu mtoto tuishi naye, tutaishi naye, kwa sababu neno la Mungu li hai na tunasoma Biblia, anatuambia kwamba Mungu yuko upande wetu, hawezi akatuacha. Kama aliweza kumfufua Lazaro, basi na mwanangu sitakubali umauti umfike. Kweli katika ulimwengu wa nyama naona kabisa mwanangu ameshakufa, lakini katika ulimwengu wa roho mwanangu bado yuko hai.
Okay, sasa kuna swali kidogo hapo. Hivi kipindi hicho wewe ndio ulikuwa umeokoka au mmeo, au huo ujasiri wa kuomba ulitoa wapi?
Kipindi hicho nilikuwa nimeokoka, lakini sio sana kusema kwamba naweza nikajisimamia. Lakini ninamshukuru Mungu alinipa ujasiri wa hali ya juu pale nilipokuwa kwenye matatizo, kwa sababu nilimsihi Mungu toka ile saa 9 mimi nipo kwenye maombi. Wifi yangu akaja akaniambia, wifi, huyu mtoto hatapona. Nikamwambia hivi, wifi yangu, mimi mwanangu hawezi akafa, siwezi nikaruhusu hili. Kama watu wanalindwa na hirizi, mimi mwanangu analindwa na damu ya Yesu. Sidhani kama umauti utamshika. Baadaye akaniambia, sasa wifi, si nilikwambia? Nikasema sawa, ulisema, lakini wewe ni mwanadamu, hajasema Mungu aliye mbinguni. Najua mwanangu ataishi. Tukawa tumetoka pale, tukajamaa na marafiki, mume wangu akaniambia msifanye chochote kabla sijafika hapo. Mtoto amefunikwa pale, yani mpaka pale wanamfunika, mimi nasema mwanangu hajafa. Mpaka pale hospitali Odini watu wananishangaa, wanasema hivi huyu mama ana imani ya aje? Kama watu wameshakufa, wengi wamekufa hapa, hivi bado unasema kwamba eti mwanao hajafa? Nikasema mimi mwanangu hajafa. Mungu akanipa ujasiri. Wifi yangu yuko analia, nikamchukua yule mtoto aliyebaki Kulwa, nikambeba mgongoni. Nikamwambia Mungu, naomba unipe ujasiri. Nikakusanya vitu hapo, mtoto ameshamfunika. Toka ile mida ya saa 11:30 wanampeleka mtoto mochwari, ilikuwa saa 12:30, na hisi hapo ni lisali zima, mtoto kimshika bado ni wa moto. Nikasema mwanangu hajafa. Mtumishi wa Mungu nikamweleza, nikamwambia mtoto sio riziki. Akaniambia hapana, tuendelee kumsihi Mungu, mwanao hajafa.
Bado yupo. Nikamwambia sasa baba, kama mtoto hajafa, mbona ameshachukua ameshapeleka mochwari? Akasema hapana, tuendelee kumsihi Mungu. Ilikuwa mida hiyo saa 11. Mimi nikawa ujasiri kweli nikaupata, lakini ile ya kusema kwamba niamini kabisa mtoto nitampata tena, si unajua tena ile hali ya kuhamanika, nikaa nimehamanika, nikaona haitawezekana. Lakini baadaye nikajipa moyo, nikasema mwanangu atarudi tu. Basi ilipofika saa 1 tukawa tumeingia, wakaniita, nikaenda kusaini hati ya kifo, nikamaliza, wakanikabidhi, nikakaa nayo. Ilipofika saa 2 ndugu na jamaa kukusanyika, tukabeba mwili kupeleka kijijini Nkungwe, Kigoma vijijini. Tukawa tumefika pale mida ya saa 11 jioni. Hiyo ni siku ya Ijumaa,
Na mume wako tayari ameshakuja.
siku ya Jumamosi. Mume wangu alikuwa bado hajafika, maana alipanda mida ya saa 6, ilibidi afike mida ya saa 12. Yaani sisi tulifika saa 11, yeye akawa amefika saa 12. Kufika pale hali ikawa imebadilika, akaishiwa nguvu mume wangu, akashindwa kuhimili. Mimi nikamwambia jipe moyo mume wangu, haya ni mapito tunayoyapitia, lakini na imani sidhani kama mwanangu amekufa. Wakawa wananishangaa pale nyumbani. Ilipofika kesho yake asubuhi, ilikuwa siku ya Jumapili, mida ya saa 6, tukawa tumeingia kwenye ibada ya mazishi. Tulivyoingia kwenye ibada ya mazishi, hapo mume wangu ameshafika. Nikaingia pale nikapata ujasiri wa kuombea ule mwili. Nikamwambia kweli, kama Mungu wewe ndiye umemchukua, jina lako lihimidiwe, lakini kama kuna mkono wa mwanadamu sitakubali, kwa sababu hawa watoto sijaenda kwa mganga wa kienyeji kuwaomba, wewe ndio uliyenipa ili wakutumikie, na nimewazaa kwa makusudi. Basi tukawa tumezika, tukamaliza kuzika, mimi nikawa nyumbani, akasema kwamba hatuwezi tukakaa msiba kwa sababu ni watoto mapacha, inatakiwa kila mtu asambae. Tukakaa pale kama siku 3 kijijini, baadaye tukawa tumesambaa, mimi nikarudi Tabora, ndugu na jamaa wakawa wamesambaa, wakaenda nyumbani kwao. Ilipofika mwezi wa 7 2017, maana mtoto alifariki ilikuwa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tarehe 21, tarehe 22 ndio nikaa nimezika. Tarehe 22, 23, 24, 25 nikaa nimerudi Tabora. Ilipofika mwezi wa 7 nikaingia kwenye maombi. Kuingia kwenye maombi kuna vielelezo na vigezo nilivyokuwa ninaviona. Nilikuwa nikikaa watu wakija kunipa pole, nasema hivi kweli mwanangu kafa? Naitika, lakini ile kusema kwamba ninaitika, lakini moyo wangu haunipi kabisa kama mwanangu amefariki. Nikasema Mungu, naijulikani kama upo, wewe ndio mtetezi. Kweli vita viliinuka, watu wakasema Kigoma ni wachawi, ikaenda kutoa kafara mwanae. Maneno mengi yalizuka, lakini namshukuru Mungu alimshikilia mume wangu.
Okay, na pengine hayo maneno ambayo yalizuka ya kukatisha tamaa juu ya imani yako kwamba uache kuomba uone kama ni swala la kawaida.
Sikuacha kuomba, niliendelea kumsihi Mungu, na kila nilichokuwa kikiona katika ndoto nilikuwa nawashirikisha watumishi wa Mungu. Nakumbuka ilikuwa siku moja mume wangu alikuwa amelala. Tumemaliza tu wiki moja, tumefika pale nyumbani, mume wangu akawa amelala. Sasa naona anahangaika usiku. Hapo nimeshaanza maombi saa 8 za usiku, naamka naomba. Akaa anashtuka, napambana napambana. Nikasema simshtui, ngoja nimuache nione kinachoendelea ni kitu gani. Baadaye akawa ameshtuka, akasema tuingie kwenye maombi mke wangu. Nikamwambia siwezi nikaingia kwenye maombi, sijui kinachoendelea. Akaniambia kwenye maombi tuingie. Nikamwambia siwezi nikaingia kwenye maombi, nitaombea kitu gani ambacho mimi sijui? Akamenieleza mimi nilikuwa kwenye vita. Nikamuuliza vita gani? Nimechukuliwa nikapelekwa sehemu, nyumba kubwa ina vyumba vingi, na huko kuna aina ya kila mtu, watoto wadogo, vijana, wazee, wa baba, yani kila aina kuna watu.
Nilipofika pale nikakuta kuna geti tatu. Geti ya kwanza nikapita, geti ya pili nikakutana na walinzi, wakaniambia hii hapa hamna kupita, unakwenda kufanya nini? Yeye akamwambia naenda kuonana na mwanangu. Mwanao nani? Hakuwatajia jina, akasema mimi naenda kuonana na mwanangu. Baadaye wakapigana wakapigana, kumbe muda ule anahangaika kwenye ndoto, alikuwa anapigana. Baadaye akawashinda nguvu, akamepita ile geti. Geti la mwisho tena kuna walinzi, wakamuuliza unakwenda wapi? Akamwambia naenda kukutana na mwanangu. Wakapigana wakapigana wakapigana, baadaye akapata upenyo tena akaingia. Kuingia pale akakutana kweli na mtoto. Mtoto alikuwa bado mdogo, mwaka 1.5, ni mtoto mdogo sana. Baadaye alivyomuona, maana yule mtoto alikuwa na uwezo wa kuongea, wa kutambua kitu. Baadaye yule mtoto akamuona, akaenda akampokea, akamwambia baba, akamuuliza huku uko na kina nani? Mtoto machozi ndio anamlengalenga, hakusema kitu. Baadaye yule mtoto wakaongea ongea pale, wale walinzi wakasema muda umekwisha, mshushe mtoto chini, ondoka. Akasema mimi mtoto simshushi, maana huyu ni mtoto wangu. Baadaye ndo akamenielezea hivyo, tukaingia sasa kwenye maombi ya mashambulizi ya kukomboa na kurejesha. Nikaa nimeingia kwenye maombi, yani nilikuwa mimi ni mtu wa kulia tu. Yani iwe asubuhi iwe mchana, mimi nilikuwa mtu wa kulia, hasa nikimuona yule niliyebaki naye hali chakula, mpikie chakula chochote hali, mfanyie kitu chochote hataki. Basi nikaendelea kumsihi Mungu, nikaendelea kumsihi Mungu, ndoto ndo zinazidi kufululiza. Nyumbani akinipigia simu nawaambia mwanangu atarudi. Wanacheka, wanasema huyu ameshaathirika kisaikolojia kwa sababu watoto ni wa kwanza, ndio maana anajua kwamba ulishaga muona mtoto wa nana na kufa anarudi. Nikamwambia watoto wa wengine hawarudi, lakini mtoto wangu atarudi. Baadaye mchungaji nikampigia, akaniambia nisubirie niingie kwenye maombi, baada ya kumshirikisha hiyo ndoto. Nisubirie niingie kwenye maombi tujue ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu huyu mtoto tokea mwanzo nilikwambia hajafa, kachukuliwa kimazingira. Roho ikawa inaniuma, nakula, nalala pazuri, nakula nachokitaka. Mtoto wangu sijui huko anakula nini, sijui anavaa nini, sijui anaishi maisha gani. Roho inaniuma sana. Baadaye mchungaji akaniambia, nimefunuliwa tu kitabu, soma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, mstari wa 20 mpaka 22. Maana somo hilo linasema watu hawa wameibiwa, wako mateka, wako katika mashimo, wako katika magereza, hakuna okoae wala hakuna anayesema rudisha. Sasa ile ikawa nikampigia mchungaji nikasema kweli nimeipata, lakini sijui ina maana gani. Akawa amenieleza mtoto huyu yupo, lakini yuko katika mashimo, ametekwa. Sasa roho ikazidi kuniuma. Pale ilivyokuwa inazidi kuniuma ndio nikawa nazidi kuingia kwenye nini? Kwenye maombi. Mume wangu ananiambia wewe utakonda. Nikamwambia bora nikonde nikiwa ndani ya Yesu kuliko ni kunenepa nikiwa ndani ya shetani. Na ninakonda kwa sababu ninamsihi Mungu ili anijibu hitaji langu. Inaniuma sana mtoto wangu kutumikishwa katika mazingira ambayo sio mazingira ya kimungu.
Ilikuwa imepita muda gani hapo?
Ilikuwa ni miezi toka mwezi wa nne, mwezi wa 5, wa 6, wa 7, kama miezi mitatu niseme. Ndio nikaa nimeingia kwenye maombi na hizo dalili zikawa zinajionyesha. Lakini hii ndoto ilikuwa baada ya wiki moja kutoka kule kijijini kufika pale, bado ni ndani ya ule mwezi wa 4.
Na huo muda wote mlikuwa bado mko huko Kigoma au mlikuwa mmesharudi huko Tabora?
Tulikuwa tumesharudi, tupo Tabora. Ndoto ndo zikaanza kufululiza. Nilikuwa na binti yangu wa kazi, tukawa tunaingia naye kwenye maombi, tunaomba. Kweli mimi nilikuwa naingia kwenye maombi sana, lakini maono alikuwa yapitii kwangu.
Yalikuwa yanapitia kwa mume wangu, yalikuwa yanapitia kwa yule binti wa kazi. Basi asubuhi akiamka, alichokiota yule na huyu kinakuwa ni kitu hiki kimoja. Mara wanaonyeshwa mtoto kaletwa akatelekezwa pale nyumbani, mtu anakuja anawaambia kwamba msiseme kama mimi ndio nimemleta huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto huko anatusumbua, vitu vyetu kaviharibu. Basi mimi nikaendelea kumsihi Mungu, nikaendelea kumsihi Mungu, ndoto zikawa zinajitokeza. Nikiwaambia ndugu zangu wengine wananishusha imani, wanasema bora uachane na hayo mambo, uache kumuomba Mungu, uende kwa mganga kienyeji ili hizo ndoto ziweze kufanyeje kupotea. Nikamwambia Mungu ndiye aliyezileta, na kama Mungu mwenyewe ndiye aliyezileta, basi yeye mwenyewe ndiye atajua jinsi gani ya kuzifuta, lakini na imani kwamba mwanangu atarudi. Nikaendelea kumsihi Mungu, nikaendelea kumsihi Mungu, nikaendelea kumsihi Mungu, nikaendelea kumsihi Mungu. Nafunga na kuomba masaa 24, masaa 12. Ilipofika mwezi wa 12 nikaa nimeingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Nilivyoingia kwenye ile maombi ya kumshukuru Mungu, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa kumenipa tena mwanangu amerejea. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nikikaa, hata kama ninakula chakula, nachukua chakula, yani si mapacha, nachukua kijiko, nachukua na kijiko naweka hapo. Nikiona namwambia Mungu ninakushukuru kwa kuwa tena umemrejesha mwanangu, ninakula naye kwa imani. Nikawa namwambia Mungu nimechoka kuona katika ndoto, nahitaji nione katika macho ya nyama. Nikaendelea nayo hayo maombi, nikaendelea nayo hayo maombi, nikaendelea nayo hayo maombi ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu ninakushukuru kwamba Mungu tayari umemrejesha mwanangu. Siku moja mtumishi wa Mungu akawa anahubiri. Ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 30 kuelekea mwezi wa kwanza. Akauliza, mnataka kila mtu anayetaka kutendewa kitu kwa imani aseme kweli nimetendewa. Nikasema na mimi sitamaliza mwaka 2018 bila kumuona mwanangu. Ilivyofika kweli 2018 nikaendelea kumshukuru Mungu, maombi ya shukurani, namshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu kwamba nakushukuru Mungu kwa kuwa umemrejesha mwanangu, tayari nipo naye hapa. Ilipofika huo muda nikasema sasa Mungu ninakuachia wewe ndio ushughulike. Mimi nimesha kushukuru kwa sababu tayari umeshamrejesha mwanangu. Basi nikawa naendelea kumsihi Mungu. Siku moja mwanangu akawa ametoka. Kuna kimwembe kikubwa kiko pale maeneo ya nyumbani, huyu aliyebaki. Akatoka tu akaenda ana makopokopo yake ya kuchezea chezea, akawa ameenda pale. Mtoto namuona anacheza, anarudisha, anacheza, anarudisha, anacheza, anarudisha. Muda mrefu kweli. Baadaye anatoka kule anakimbia, anakuja kumwambia dada yake, huyu binti wa kazi ambaye nilikuwa naye. Dada, wamemleta doi, wamemfikisha pale, tumecheza naye, saizi ile kule wamempeleka. Sasa muda huo usiku nilikuwa silali. Ikifika saa 8 mtoto hataki kulala kitandani, anataka tutoke nje. Na ukimtoa nje atatembea, ataenda mpaka kwenye ule mwembe na atanyamaza. Kumbe muda ule mtoto analia, wanamleta ule mwenzake. Na akienda pale anacheza naye, akicheza naye anarudi. Kwa sababu walikuwa hawawezi kumfikisha pale kwa sababu ya ule moto ambao nilikuwa nazungushia usiku na mchana. Maana mimi nilikuwa silali, namsihi Mungu. Yaani nilikuwa ninamsihi Mungu, namwambia Mungu onekana. Yaani hiyo ilifululiza kabisa, ilifululiza mtoto. Ikifika mida ya saa 6 mtoto anaenda anacheza. Na mimi ikifika muda saa 6 huo huo, yaani kama kuna kitu kinaniamsha, kama mtu ananishtua ananiambia wewe nenda kasali, kaweke ulinzi, kazungushe ulinzi. Yaani nashtukia nimeshaamka, nimeshaingia ndani. Kumbe ule muda mimi naamka, mtoto ndo anaenda kucheza na mwenzake pale. Mimi simuoni, wewe humuoni, lakini wanamuona. Yeye anamuona mwenzake.
Okay, pengine hayo maombi yako yalikuwa yanaambatana na kufunga, maana wengine wanasema mpaka ufunge ndio wewe unapewa maono kama hayo. Wewe ulikuwa unafunga, ulikuwa unaomba tu?
Nilikuwa ninafunga. Nilikuwa naingia kwenye maombi, nafunga na kuomba toka mwezi wa 7 Mpaka mwezi wa 12 ndo nilihitimisha maombi. Nilihitimisha maombi nikasema nakushukuru Mungu, nimefikia muda. Muda huo naomba Mungu, muda chakula kimeiva, naweka hapo chakula. Nakwambia namshukuru Mungu kwa kunirejeshea mwanangu, ninakula naye saizi. Kijiko kimoja naweka pale, kingine naweka pale, yule mdogo anakula na mwingine anakula. Nguo zake nikawa nimezihifadhi ndani. Nikasema siwezi nikazitoa muda wowote na saa yoyote, mwanangu atarejea. Watu wakawa wananishangaa, lakini hapo hapo mume wangu akawa anakuja, ananitazama. Maana mimi nilikuwa naomba nimeshikilia picha kifuani. Nasema Mungu, kama waliroga kupitia picha, kupitia alipokanyaga, kupitia wapi, kupitia kwenye chakula, kupitia, yani ninarejesha, ninafuta, nasambaratisha, naweka ulinzi, nazungusha shoti ya damu ya Yesu kokote kule aliko, namrejesha kwa damu ya Yesu, namzungushia nguvu za hali ya juu, yani chochote kile atakachotaka kumfanyia Mungu, naomba ushughulike. Pia nazungusha, watakapojaribu kumgusa wakutane na shoti yako, watakapojaribu kufanya kitu chochote wakutane na shoti yako. Yaani mume wangu akitoka shule, shule ilikuwa hapakaliki, kazini palikuwa hapakaliki. Akikaa kidogo amesharudi kuniona, anakuta nasali mpaka mkuu wake wa kazi anamuuliza, Misonge, hebu rudi nyumbani kwanza kapumzike, na kuona hali yako sio nzuri. Akija kweli anakuta hali sio nzuri, nalia tu. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulia, nalia nikiambatanisha yale maneno waliyosema, nasema Mungu na ijulikane kama upo, kama ulitenda kwa yule mama mjane alifiwa na mume lakini akasimama, ulikuwa umembeba na yule mtoto aliyekuwa amebaki, lakini Mungu kasimama ukamtetea, basi na ijulikane. Na historia tunayoisoma kile kitabu, yani Biblia sio kitabu, ni neno lililo hai. Naomba kweli liwe hai na ijulikane kama upo, kama jinsi ulivyosimama kwa Elia, ulivyosimama kwa Lazaro, na ijulikane kwangu mimi Aneti, naomba unitetee. Nalia, nalia kwa muda mrefu. Baadaye anachomoa picha anaiweka kitandani, naomba, ananiangalia, ananiuliza, hivi kweli mke wangu unaamini kabisa mwanangu atarudi mtoto? Nikamwambia Mungu kama aishivyo atarudi. Kama watu wanaenda kuzimu wanatafuta uhai kwa kitu ambacho hakiko hai, je, mimi ambaye namuomba Mungu aliye hai atashindwa kunisikia? Na ameniumba kwa makusudi, hajanileta hapa duniani kuniaibisha. Amenileta kwa makusudi, na hao watoto kanipa kwa makusudi, si kwamba kwa makusudi ya kwenda kutumikishwa na nguvu zingine. Siku hiyo ilikuwa, nakumbuka, ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 21. Alitoka kazini mume wangu. Kama kawaida yangu nilikuwa na maombi ya masaa 24. Akaniangalia, akaniita, hivi mke wangu unaamini kabisa mtoto atarudi? Nikamwambia, wewe kama huamini niache nisimame na imani yangu. Akasema kweli? Nikamwambia mtoto atarudi. Basi siku mtoto akirudi mimi nitaokoka. Nikamwambia na iwe hivyo. Alikuwa anasali, lakini ile kusema kwamba anasali kabisa kabisa, yani kuamini kwamba mtoto atarudi, hiyo imani alikuwa hana. Kwanza alikuwa ananishangaa. Yaani yeye alikuwa ananiambia mara kwa mara, hivi kweli mtoto atarudi? Yaani siku mtoto akirudi mimi nitaokoka.